Yes. Na kesho ibada imefungwa na mtondogoo mpaka ni Jumapili tu wataabudu, lakini jioni watakuwa hapa. Asante sana. Naomba niwashukuru sana. Najua Pastor Mlokozi hayuko hapa, lakini naomba nifikie salamu, amefanya kazi kubwa sana yule baba. Mwambie namshukuru kwa kunipa kwaya. Kuna vifaa vingi navitumia hapa, madude haya mengi sana ni ya kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi mengi Pastor Mlokozi. Namshukuru sana. Asante rafiki yangu na ndugu yangu Pastor Maruvanda. Yeye amekuja na kwaya, ameacha ibada leo, sio jambo dogo. Pastor, nakushukuru sana. Mungu akubariki mno Pastor Maruvanda. Asante sana. Jembe la Kiangazi. Jembe la Kiangazi amefanya kazi kubwa sana. Jembe yuko anatangaza, na Jembe la Kiangazi naye amefunga ibada. Pigeni makofi. Huyu yeye ni tawi la kwetu Sinza, mji wa makimbilio. Yeye ni mwanangu, nasikia vizuri sana. Kazi uliyofanya safari umenibariki sana. Pigeni makofi mengi. Jamani, Bwana asifiwe. Asanteni kwaya zote ambazo mmekuja leo mmehudumu. Asanteni. Nimeona kwaya kutoka zoni, Mungu awabariki mno. Muda wetu umeenda sana, siwezi kusema mengi. Wachungaji, natamani mseme lolote, lakini naamini tutapata muda katikati. Muda umekimbia sana. Pastor Jembe, naomba basi kimbieni wachungaji wote kuja hapa. Nilimwona mchungaji Mwakibuti siku yake. Asante, nawashukuru, nawashukuru. Sasa asante sana. Baada ya kusema hayo, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wetu utafunguliwa na baba yetu mwangalizi, naye si mwingine, yeye ndiye atatuletea mhubiri wetu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Anapokuwa anakuja baba yetu mwangalizi, naomba sasa ni heshima yangu, watu wa Mamuvuzela, nileteni baba mwangalizi tafadhali, tafadhali. Anapokuwa anakuja baba mwangalizi, karibu sana baba, nisikie makofi kote kule, wekelea makofi mpaka kwenye miti,
Somebody
pigie makofi baba. Oh. Asante sana, asante sana.
wapi vigelegele? Vitafikia
Haleluya!
wapi?
Amen. Za jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeimwaga damu yake msalabani ili kwa damu hiyo tupate kukombolewa, tupokee uzima wa milele maishani mwetu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano huu ambao mchungaji wetu Seiko na kanisa letu wameuandaa. Ninashukuru sana. Nishukuru pia kwa ajili ya mgeni wetu mtumishi wa Mungu Dr. Dickson Kaganga, askofu wetu kutoka kule Zanzibar, kwamba amekuwa tayari kutuhubiria maneno ya Mungu. Niwashukuru pia watu wote ambao tuko hapa katika viwanja hivi na wale kwa mbali. Moja ya kwamba tuko hapa katika viwanja hivi kwa kazi moja tu, kutangaza habari njema ambazo Baba yetu Mungu Mwenyezi amezileta au amezikusudia kwa ajili yetu kama wanadamu. Neno la Mungu ni uponyaji, ni ufunguo katika maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo duniani alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na kaagiza injili hii, yaani uponyaji na wokovu, uhubiriwe mahali pote. Mtu wa Sinza na mtu unayesikia maneno haya, ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ninakualika sasa, wakati mtumishi wa Mungu anapojiandaa kuja na kutuhudumia, moyo wako uwe tayari kulipokea neno hili kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Wakati mtumwa wa Bwana anakuja, naomba tusimame, na mimi nitakuwa nikiomba wakati huo. Hebu simama mahali ulipo tuweze kuomba. Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru mno kwa ajili ya siku hii ya pekee ambayo Bwana umetupa leo, ili injili ihubiriwe katika viwanja hivi vya Sinza. Neno lako la ukombozi, Lipate kuwafikia watu wako. Ninamweka mtumishi wako katika mikono yako, ya kwamba Bwana utamtumia kunena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazifunga na kuzitisha roho zote za kuzimu. Kila kazi ya ibilisi na shetani haina nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu. Utisho wa Mungu aliye mkuu katika jina la Yesu ukadhihirika katika viwanja hivi. Bwana, jitwalie utukufu, ukiwafungua watu wako, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, na neno lako liponyalo Bwana likawafungue watu wako sasa. Asante Bwana wa uzima, ya kwamba utatembea na utahudumia mkutano huu sasa kwa utukufu wa jina la Yesu. Pamoja tuseme amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampigia Mungu weka moja. Tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na tumheshimu. Na ndugu zetu mlioko mbali, ashukuriwe Bwana. Jua limezama, kwa hiyo tafadhali ninaomba tusogee.
Bwana asifiwe.
Watu wa mavuvuzela wakati huu ninaomba kidogo tupose ili message ipate kufika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaomba namba yako. Huwa na chaneli yangu sasa, nataka niwe naruka live, nataka kununua kamera kama hii.
Amen. Can you give me a worship song?
Kwa hiyo sasa nakuwa naruka kwenye simu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa
Kwa hiyo utanisaidia namba.
Inua mikono yako tumwabudu Mungu sasa.
kuabudiwa, ni wewe Baba, ni wewe
Ni wewe,
Wa kuabudiwa
wewe Bwana wangu,
wewe wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe Bwana wangu Yesu, haleluya.
ni wewe
Alfa na Omega ni wewe Bwana,
wa kuabudiwa ni wewe.
Wa kupewa sifa na utukufu
na heshima ni wewe.
Wewe Bwana wangu, Yesu wa kupewa sifa na utukufu
na heshima
ni wewe Bwana wangu, haleluya.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Tunanyenyekea chini ya mkono wako sana wakati huu tunapokwenda kuyatafakari maneno yako, ukayathibitishe kwa ishara na miujiza.
Wewe ni mwema.
Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Makofi makubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unapoketi wasalimie watu wawili watatu.
Basi ukanisaidia hii.
God bless you, praise team. Mtu wa kinanda, ninaomba playback, sauti ishuke kidogo.
Chaneli yangu inapatikana kwa Machimbo Tanzania TV. Nakupigia unipe maelekezo kidogo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
07 6 6 0 6 06 79 79
Muda sio rafiki sana, tutaendelea kusalimiana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji Saiko kwa kunipa heshima kubwa kuja kwenye mji wenu huu mzuri wa Dar es Salaam, hususan Sinza.
833.
Nasikia huku ndiko kwa wajanja wanakoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalizi, asante sana Mnyalukolo. Ngulubi kwa mirebe. Ugendelage ludodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niwashukuru wachungaji wote, wazee wa kanisa na washirika wenzangu. Jamani, Bwana asifiwe. Sikuja peke yangu yahe kutoka Zanzibar. Nimekuja na mke wangu Bi Esther, yuko pale, punga mkono. Utapata nafasi ya kuwasalimia siku nyingine. Ukiona ninaringa ninajidai, huyo hapo.
Huyo binti tumekaa naye takriban miaka 31 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekuja na binti yangu wa pili wa mwisho, yuko kule nyuma, Ruti, punga mkono tafadhali. Hajaolewa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wafilipi 2:9. Nishukuru sana watu wa Ubungo. Ninaona watu wengine wa zamani sana, Mungu ameendelea kuwatunza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, Biblia yasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Na Matendo ya Mitume 4:12 yasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Moses, thank you. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa. Tutakuwa na siku 5 hapa kwenye viwanja hivi. Na leo nilitamani tuwe tuna utambulisho wa kufahamiana. Nafikiri utakubaliana na mimi ya kwamba tunaishi nyakati ambazo kuna wahubiri wengi wa Injili. Na ninyi wa Dar es Salaam ni mashahidi ya kwamba kumeibuka kizazi cha wahubiri wengi, na hilo si jambo baya, ni jambo jema. Lakini naomba nisikilize Mkristo mwenzangu ya kwamba kutokana na wimbi hilo kumekuwa na sampuli nyingi za wahubiri. Kwa hiyo ni vizuri kule Zanzibari twasema ni vizuri kujitanahabisha, yaani kujieleza, watu wajue wewe ni wa sampuli gani. Hiyo inasaidia mambo mawili. Jambo la kwanza, itakusaidia kutokuwa na matumaini yasiyo sahihi. Wazungu wanasema false expectations. Ukiwa na matarajio yasiyo sahihi, at the end of the day you'll be disappointed. Utakata tamaa, utavunjika moyo. Lakini faida ya pili, itakusaidia kujua huyu mtu ambaye ataongea na wewe siku 5 ni nani. Na kwa sababu hiyo nitafanya mambo mawili. Nitaeleza mambo mawili kwa haraka kwa ajili ya muda, na niombe unisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, nitaeleza kile ambacho sitakifanya kwa siku hizi 5. Kuna mambo matatu sitayafanya. Jambo la kwanza, sikuja kuhubiri habari ya dini. Kwa hiyo kama una wasiwasi juu ya dini yako, usiwe na wasiwasi. Mungu hajanituma kuhubiri dini kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, tatizo la mwanadamu sio dini. Watanzania wana dini, wanadamu wana dini, na dini si kitu kibaya. Lakini ukimwangalia mwanadamu, licha ya kwamba ana dini, bado anateseka. Ukienda vilabuni utakuta watu wamelewa. Ukimkamata mmoja mmoja na kumuuliza, atakueleza dini yake. Ukienda magerezani utakutana na wafungwa, ukiwauliza watakueleza dini zao. Vibaka wana dini, wabakaji wana dini, nisikilize, wachawi wana dini. Tatizo la mwanadamu sio dini. Tangu wakati wa Yesu Kristo, tatizo la mwanadamu sio dini. Yesu hakuja kuleta dini, amekuja kuleta wokovu. Piga kelele, sema haleluya, haleluya. Kwa nini sihubiri dini? Kwa sababu dini haitoi suluhisho la tatizo la mwanadamu. Lakini jambo la pili ambalo sitalifanya, ashukuriwe Bwana, kule madukani ninajua mnanisikia, huko majumbani mnanisikia. Jambo la pili, sijavuka maji kutoka Zanzibar kuja hapa kufanya biashara. Nisikilize, sina mafuta ya upako Sina maji ya upako, sina keki za upako, sina udongo wa upako, sina chumvi za upako, sina kanda mbili za upako. Piga kelele, sema Yesu. Ayayayayaya. Watu wa Mungu sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Sijaja na mafuta. Hilo traka halina mafuta ya upako, halina maji ya upako, limebeba hivi vyombo. Nimekuja na ujumbe wa Yesu. Ayaya. Yahe, kama ningetaka kufanya biashara ya maji mimi ningekuwa tajiri, maana kule Zanzibar tuna bahari. It would be very simple. Kwa hiyo kwanza sijaleta habari ya nini? Mbili, sijaleta vifaa vya kiroho. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Kwa nini sina mafuta ya upako? Kwa nini sina maji ya upako? Kwa sababu I am a disciple. Mimi ni mfuasi wa Yesu. Mfuasi ni mtu gani? Ni mtu ambaye anafanya lile ambalo master wake amemwagiza. Ni yule mtu ambaye anafanya master wake amefanya. Master wangu ameniagiza nini? Amesema nendeni Sinza mkawahubiri, mkawaponye, mkawafungue, mmepewa bure. Ayayayaya. Toeni. Sisi tunawekeza kwenye kingdom, my friend, lakini si tu hivyo. Unajua sina muda wa kutosha, ninakutamani nikuhubiri wewe. Sababu ya pili, Yesu alipotembea, Mathayo anaripoti sura ya 9, anasema naye, uniulize huyo nani? Naye Yesu alikwenda kwenye miji na vijiji, alikwenda Sinza, alikwenda Mbezi Juu, alikwenda Magomeni, alikwenda Kijitonyama. Nimetokea Singida, nilikuwa Morogoro. Huyo Yesu alitembea katika miji na vijiji akiuza mafuta, akiuza maji. Alikuwa anakwenda katika miji na vijiji akihubiri Injili, habari njema iliyo hai. Ayayaya. Ayayaya. Alipotoka mlimani akaenda hekaluni, daktari unaelewa, akapewa chuo, akafungua chuo cha nabii Isaya, akasema the Lord has anointed me, the Holy Spirit amenitia mafuta, upako wa kweli uko katika Roho Mtakatifu, hauko kwenye mafuta, hauko kwenye maji. Jamani, amina, watu wa Bwana. Kama maji yana nguvu, tufundisheni formula ya kutengeneza, msituuzie. Ayayayayayaya, piga kelele, sema Yesu, Yesu. Sijaja kuhubiri dini, sijaja kufanya biashara, sijaja kuhubiri siasa, kwa sababu mimi si mwanasiasa. Background yangu sijawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi. Kazi niliwahi kuifanya nilikuwa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi si mwanasiasa. Nilikutana na Yesu nikapiga saluti, nikasema wewe ni mwanaume. Ayayayayaya. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sijaja kukulaumu, sijaja kukuhukumu, kwa sababu nisikilize, Yohana 3:16 inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Hakuishia hapo, Mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu. Sijaja kukuhukumu, sijaja kukuambia wewe ni mtu mbaya, sijaja kukuambia ya kwamba wewe ufai, labda kwamba mimi ni bora. Ungekutana na mimi miaka 30 iliyopita nilikuwa sifai, lakini nilikutana na Bwana wa ubora, Master of quality. Jina lake anaitwa Yesu. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Yahe, nimevuka maji, nimekuja Dar es Salaam, sijaja kufanya biashara. Unaniuliza sasa umekuja kufanya nini? Ngoja nikwambie lile ambalo nimekuja kulifanya. Nimekuja kulihubiri jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa nini jina moja? There is power in the name of Jesus. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna mamlaka katika jina la Yesu. Kuna uweza katika jina la Yesu. Kuna uponyaji katika jina la Yesu. Kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuna neema katika jina la Yesu. Kuna uzuri katika jina la Yesu. Ninaweza nikahubiri miezi nikieleza uzuri wa Yesu, nikieleza wema wa Yesu. Haleluya, haleluya. Paulo anasemaje? Anasema kwa hiyo Mungu alimkirimia jina lipitalo. Hajamkirimia mafuta, amemkirimia jina. Hajamkirimia maji, amemkirimia jina. There is power in the name of Jesus. Mwambie jirani yako, nguvu iko ndani ya Yesu Kristo, my friend. Ngoja nielezee nini jina muelewe. Unajua jina lina nguvu. Mama Samia leo hii akaandika cheki akasema Kaganga apewe milioni 500 wahubiri Tanzania yote, halafu akaandika jina lake Samia Suluhu Hassan, akaweka na sahihi na muhuri ule wa moto pa. Yaani mimi ninabeba ile karatasi huku ninapiga mruzi, nikifika pale benki ninaweka mezani pa, hiyo imeenda hiyo. Yaani meneja wa benki akiangalia, nani Samia? Kuna kina Samia wengi, lakini yuko Samia mmoja. Utake usitake, jina lake lina mamlaka. Samia anaweza kukufaya, anaweza kukuhaya. Jamani, amina. Utake usitake, nisikilize. Lakini Samia mama yetu mpendwa Suluhu Hassan, utawala wake unaishia Tanzania. Akienda Kenya hawezi kutawala, akienda Burundi hawezi kutawala. Mimi ninazungumza habari ya jina ambalo Burundi linatawala, Kenya linatawala, jina la Yesu, jina la Yesu. Punga mkono namna hii, sema amina, sema amina. Hivi unaelewa? Let me finish this. Kuna mamlaka kwenye jina. Unajua kuna watu wanakufaga na jina, sio ugonjwa. Yaani kabla ugonjwa hujamuua, akiambiwa una ukimwi anaanza kufa kabla hajafa. Yaani daktari akampima akamwambia tunasikitika. Unasikitika nini daktari? Una ugonjwa. Ugonjwa gani daktari? Malaria? Hapana. Una ugonjwa gani daktari? Akiambiwa unaumwa ukimwi, anakufa kabla hajafa. Why? Hilo jina limebeba uharibifu. Magonjwa yana majina, matatizo yana majina, Shida zina majina. Mungu akawa smart, akampa Yesu jina lipitalo kila jina. Ukimwi una jina, lakini liko jina la Yesu Kristo. Kansa ina jina, lakini liko jina la Yesu Kristo. Ayayayayayaya. Sikuja kuhubiri habari ya mafuta, nimekuja kuhubiri habari za jina la Yesu. Kwa nini? Moja, lina mamlaka. Lakini jambo la pili, hakuna jina lingine tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Unajua, mwanadamu hata awe muhuni vipi, hawajawahi kusema mafuta yanaokoa. Mimi nawatetea. Yaani hata wawe crazy namna gani, hawajawahi kusema njoo ukanyage mafuta uokoke, kwa sababu kuna jina moja tu linalookoa, Yes. Kunaweza kukawa na mitume wengi, kunaweza kukawa na manabii wengi, maaskofu tuko wengi, wachungaji tuko wengi, lakini Mwokozi ni mmoja pekee yake, anaitwa Yesu. Kwa nini? You have to qualify to be a savior. Yaani kuna sifa za Mwokozi. Ili uwe Mwokozi lazima uwe na uwezo wa kuwaokoa wengine na wewe ukatoka kwenye hiyo hatari. Yaani kama moto unawaka, wale waliosomea mambo ya uokozi wana uwezo wa kuingia wakakutoa kwenye moto na wenyewe wakabaki salama. Mwokozi hawezi kuingia kwenye moto alafu akafa yeye na anayemwokoa. Huyo sio Mwokozi. Yesu Kristo alikufa siku ile ya Ijumaa, akazikwa, Jumamosi akaketi, Jumapili akafufuka. Yu hai, yu hai leo, yu hai leo. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Na kwa sababu hiyo, you will see my God, mtamwona Mungu wangu wiki hii. Nasema mtamwona Mungu wangu wiki hii. Kule India, mtoto mmoja akafundishwa na mwalimu wa Sunday school ya kwamba Mungu anaishi moyoni mwako. Mtoto akaamini. Kwa bahati mbaya, baadaye akaanza kuugua. Walipompima ikaonekana ana shida kwenye moyo wake na ni lazima afanyiwe upasuaji wa haraka. Mama yake akamtafutia daktari bingwa kule India. This is the true story. Akamtafutia daktari bingwa kule India, akamwambia, mwanangu, watapasua moyo wako. Mtoto akamuuliza, mama, will they cut my heart? Hivi ni kweli watakata moyo wangu? Mama akamwambia ndio. Akasema, mwalimu wangu aliniambia Mungu anaishi ndani ya moyo wangu. Will they see my God? Je, watamuona Mungu wangu? Mama akamwangalia, akamkumbatia mtoto wake, akamwambia yes, watamuona Mungu wako. Akapelekwa hospitali. Daktari alikuwa anampasua alikuwa daktari mzuri sana, lakini alikuwa hamwamini Mungu. Alipokutana na mtoto huyu akamwambia, mimi ni daktari ndiye nitapasua moyo wako na usijali, nimefanya operation nyingi, nimefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 99.99, utakuwa salama. Mtoto akamwambia, thank you doctor, ni wewe utachana moyo wangu? Daktari akasema ndio. Akamuuliza the same question, will you see my God? Utamuona Mungu wangu? Daktari akamwangalia akasema, walokole ni wajinga, wamemdanganya huyu mtoto. Akamwambia hakuna kitu kama hicho. Mtoto akamwambia no, my God lives in my heart, Mungu wangu anaishi ndani ya moyo wangu. Doctor, will you see my God? Daktari, utamuona Mungu wangu? Daktari akasema ngoja nikubali yaishe. Akamwambia yeah. Baadaye wakamlaza, wakamfanyia upasuaji masaa 3. Daktari akarudi chumbani kwake ana huzuni nyingi kwa sababu operation haikwenda vizuri. Alipasua mshipa ambao ulipoteza damu nyingi sana, na zaidi sana alilia kwa sababu alisema they lied to this kid, Wamemdanganya huyu mtoto, walokole wamemdanganya huyu mtoto kwamba Mungu anaishi ndani yake. Nimepasua kwenye moyo wake hakuna chochote, nimeona tu mishipa ya damu. Asijue ya kwamba hiyo mishipa ya damu iliumbwa na Mungu. Ayayayayayayayaya, piga kelele, sema yes. Akarudi akiwa na huzuni nyingi sana, kwa sababu alijua baada ya dakika 45 mtoto huyo atakufa. Na alipokuwa kule chumbani kwake, ofisini kwake, ghafla zimebaki dakika 5, nesi akaingia mbio. Alipomwona nesi akasimama, akanambia, najua unachotaka kuniambia, najua mtoto ameshakufa, nilijua atakufa baada ya dakika 45. Nesi akamwambia, hapana, ninaona dalili ya uzima. Akakimbia mpaka ICU. Alipofika pale akaona ile pasi inapiga T T T T, baadaye T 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 T, akawa mzima. Baada ya mwezi mmoja alipokuwa anatoka, mtoto akaingia kwa daktari. Daktari akamwambia, ni kweli umepona. Daktari alikuwa na shada la maua, anampa mtoto zawadi. Mtoto akapokea, akamwangalia usoni, akamwambia, Doctor, did you see my God? Umemwona Mungu wangu? Daktari akapiga magoti akasema, nimemwona Mungu wako, nimemwona Mungu wako, maana sisi tulishindwa, medical ilishindwa, aliyekuponya ni Mungu. Ninajua unayo shida, utamwona Mungu wangu. Hata kama una ukimwi, Yesu atakuponya. Saratani, Yesu atakuponya. Hata kama aliyekuloga amekufa, utapona, utafunguliwa. Kwake yeye hakuna lisilowezekana. Simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu. Haleluya. Niwaombe, unajua muda wetu umeenda sana, nimejaribu kwenda haraka iwezekanavyo. Niwaombe tafadhali, tulioko kule tusogee hapa, mlioko kule nyuma kabisa naomba msogee mpaka walipo hawa vijana hapa. Achia hiyo kamera, sogea mbele huku tafadhali, na upande wa kulia tusogee mbele. Kule nyuma kabisa sogea, fanya haraka tumalize upesi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali. Ninajua tuna muda tunaopaswa kumaliza, lakini leo tumechelewa kuanza, vyombo vilisumbua kidogo, kwa hiyo mtusamehe jamani, amina. Tafadhali sogea kule, njoo kwa haraka. Watu wa Dar es Salaam msiamini kama mwafanana na sisi kule Zanzibar ya he. Kule kila kitu tufanya taratibu. Nyinyi watu wa Bongo nasikia. Tafadhali sogea mbele. Wakati praise team wanaimba wimbo wowote hiyo wa kuabudu wa nini, tafadhali ninakusubiri wewe. Kule kushoto ninakusubiri. Hata kama uko kule kwenye bodaboda ninakusubiri. Kule barabarani kuna watu ninakusubiri. Tunapofanya mikutano mahali kama hapa ambapo ni karibu na barabara, tunatakiwa kuwa na tahadhari nyingi. Shetani ni mbaya, anaweza akamkurupusha mtu hapa kumpeleka barabarani. Ninatangaza uwanja huu ni uwanja wa vita. Kuna beto inapiganwa hapa. Nasema kuna beto linapiganwa hapa. Jamani, amina. Kwa hiyo ninawasubiri kule nyuma, ninawasubiri. Sogea mbele tafadhali, sogea mbele tafadhali. Fundi mitambo, microphone haziongei huko. Haleluya. Sogea mbele tafadhali. Uramashakaraba. Hata kama uko kwenye bajaji, sogea mbele. Inawezekana ulikuwa unapita tu kwenye gari, si bahati mbaya. Paki gari, sogea. Inawezekana umepita kwenye shida nyingi. Leo ninalo jina la Yesu Kristo. Nimemhubiri huyu Yesu ndani na nje, nimemthibitisha, ni mtenda miujiza. Inua mikono yako kwa furaha.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa
Macho uwanja mzima, inamisha kichwa chako. Nimetangaza uwanja huu ni uwanja wa vita. Sihitaji movement sasa, hakuna kuchat, hakuna kuongea. Kora mashekere andarababa. Huu ni wakati muhimu sana, mbingu imesimama. Koraba shakarabakaya baba. Koraba shekere kandaraba. Naomba kuuliza swali ambalo nimeuliza mahali pengi, swali la msingi sana, tukiwa tumefunika macho, tumeinamisha vichwa vyetu mbele za Mungu. Ni nani anayesema, mchungaji, nimesikia Injili, ni kweli dini ninayo, lakini bado nasumbuliwa na dhambi, nasumbuliwa na mateso, nasumbuliwa na shida. Nataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Tukiwa katika uwepo wa Bwana na tumefunika macho yetu na kuinamisha vichwa vyetu, tafadhali naomba inua mkono wewe unayesema mchungaji, nataka kuokoka. Mkono wa kulia. Unayesema mchungaji, asante sana kijana, nimeuona mkono wako kule nyuma. Nyosha, usishushe mkono, usishushe. Washirika wa hapa nadhani mmefundishwa. Yaani mtu akinyoosha mkono unatakiwa kuwa karibu naye haraka sana. Nyosha mkono. My God, my God. Watu wengi wanaokoka. Asante sana binti. Asante sana binti. Asante sana binti. Sasa chukua hatua ya imani. Njoo mbele kwa haraka. Kimbia, njoo mbele. Kimbia, kimbia. Usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto. Kimbia, kimbia. Halafu watoto wote ninawaomba mwache aje na biashara yake. Mwache aje na biashara yake. Anataka kuokoka huyu. My God. Angalia huko. Mwache aje na biashara. Naomba nyinyi watoto, naomba mkae upande wa kulia. Naomba mkae watu upande wa kulia. Huyu kijana alikuwa kwenye biashara yake, ameamua acha niokoke.
Amina, barikiwe.
Ay, ay, ay. Na mimi leo nitanunua mayai yako haya. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana sana. Utaniambia yako mangapi? Alafu nataka niwanunue rafiki zangu hao watoto. Mnataka mayai? Mnataka mayai? Mnataka mayai? Naomba mtu mmoja nihesabie hao watoto, halafu mwalimu chukua, nikishawaombea watoto utawapa yai moja moja na unihesabie. Baadaye utaniambia mayai ni shilingi ngapi. Nataka nimpe huyu shujaa. Huyu ni shujaa. Huyu ni shujaa. Na mimi nataka nikutabirie, nisikilize, niangalie. Maisha yako hayatakuwa hayo hayo. Mungu atabariki maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tusimpigie Mungu makofi makubwa sana? Hivi mnaelewa concept yangu ya mkutano nini? Hata kama nitatumia milioni 20 akaokoka mtu mmoja, sijapata hasara, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina thamani. Sijaja kufanya biashara, nimekuja kumhubiri Yesu. Ninaweza nisiwe na pesa, lakini ninayo imani, ninayo amani, ninayo furaha. Ninapomwona huyu binti anaokoka, ninapomwona huyu kijana, pasta, ayayayayaya. Mimi sijali watu wangapi wamehudhuria kwenye mkutano, ishu yangu wangapi wameokoka. Ndio. Hivi unaelewa kuna wakati tunafanyaga matamasha badala ya mikutano ya Injili, unaelewa? Mimi sijaja kufanya tamasha, nimekuja kufanya mkutano, watu waokoke. Na hapa kuna wanawake na wanaume 2, 4, 6, 8, 9. Ayayaya, mbingu inafurahi, mbingu inafurahi. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono kwenye moyo wako. Baba, ninawabariki watoto hawa. Yesu alisema acheni watoto waje kwangu. Sijawahi kuwadharau watoto. Naomba mkono wako ukawe juu yao katika jina la Yesu. Mapepo, mashetani, nguvu za giza hazina mamlaka. Mwachie mtoto huyo. Mwachie. Mwachie sasa katika jina la Yesu. Power. Kora mashakaraba. Mwalimu, weka mikono juu ya watoto hao. Weka mikono juu ya watoto katika jina la Yesu. Ninawafungua, ninawafungua, ninawaweka huru katika jina la Yesu.
Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Watoto sema amen. Naomba mzunguke huku mkae huko tafadhali. Umesha wahesabu, watawaletea mayai. Haleluya. Haleluya. Naomba rudia maneno haya wewe mtu wa Mungu ambaye umekuja kuokoka. Na turudie pamoja nao tuwatie moyo. Sema, e Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Kwa nini tusimpigie Mungu makofi makubwa sana?
Yes.
Ayaya. Naomba tafadhali chukua majina ya watu hao na kupa dakika 5. Hakuna jambo linanibariki kama kuona waimbaji bado tuko pamoja. Mahali pengine unakwenda kuhubiri, waimbaji wakishaimba wanaenda zao. Mimi huwa najisikia vibaya sana. Ukiwauliza wanasema nimetoka mbali. Kuna mtu ametoka mbali kuliko mimi hapa? Hakuna anayetoka mbali kuliko mimi hapa. Ya nimetoka Zanzibar hivyo. Ehe. Nimevuka maji bwana. Sasa wewe wasemaje umetoka mbali kuliko mimi hapa? Tuvumiliane, tumelianzisha. Tulimalize. Ngoma! Ngoma imepi. You will see my God. Mtamwona Mungu wangu. Na mimi ni askari, ukiondoka na kutaja wewe mwenye nguo nyeupe, usije tena kwenye mkutano wangu. Daudi, utasema hajaokoka, shauri yako. Nimeokoka, nampenda Yesu, ila nina nidhamu. Oh, come on, come on. Waandishi fanyeni haraka haraka.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Ndio Bwana. Wangapi wamekuja wanahitaji maombezi kule nyuma? Inua mkono wako. Unaohitaji maombezi. Nyinyi mnaohitaji maombezi, anza kukaa nyuma ya hawa.
ndio. Oh, ndio Bwana, ndio Bwana,
Anza kukaa nyuma ya hawa. Halafu nisikilizeni, nyinyi washirika wa kanisa gani?
ninasema
Kanisa Sinza. Washirika wa mji wa makimbilio, hakikisha umekaa mbele ya mtu.
imba ndio,
Kijana wa kiume mmoja wa makimbilio akae hapa. Kijana mmoja wa makimbilio akae hapa. Listen to me.
ninasema
Binti mmoja akae hapa. Nataka mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume.
imba ndio Bwana,
Washirika wa mji wa makimbilio mko wapi?
ndio.
Huyo mtu uliosimama mbele yako ni mtu wako. Akipotea na wewe huna maana hapa. Hapa sijapata mtu hapa. Nataka mwanamke kwa mwanamke. Washirika wa mji wa makimbilio. Yes, ndio Bwana. Sema ndio.
Oh, ndio Bwana,
Ndio Bwana.
ndio Bwana,
Mimi tu ndio ninaongea sasa. Ni mimi tu ndiye ninaongea sasa. Fuata maelekezo. Asante sana washirika wa mji wa makimbilio. Huyo mtu aliye mbele yako mshike mkono. Huyo mtu nataka, hatutaki kufanya kazi za ubuyu sisi hapa. Mimi sijaja kukuuza nyanya hapa. Tunaweka pesa, tunaweka nguvu. Mimi na miaka 60 plus my friend. Nimetoka Singida, nimehubiri siku 8. Jumapili mpaka Jumapili nimepitia. Sijaenda hata nyumbani, nimekuja hapa. Kwa hiyo hatutaki kuwekeza kwenye hasara. Yaani sitaki unatoka hapa ubarikiwe, ubarikiwe tukutane. Hamna, unamfuatilia huyo mtu, huyo ni mtu wako. Tunaelewana watu wa Bwana? Unamfuatilia huyo ni mtu wako. Mimi nilipookoka kuna mtu alinifuatilia. Nilipokuwa na maswali nilimuuliza yeye. Nilipokuwa na wasiwasi nilimuuliza yeye. Kulikuwa kuna mtu karibu hapa. Hakuniona kanisani, alikuja nyumbani akasema ndugu yangu nini? Nikasema najisikia kama sijaokoka. Akaniambia wokovu sio feelings, umeokoka. Akanisaidia. Jamani, amina. Mnanielewa nyinyi washirika wa mji wa makimbilio? Hebu geuka kwangu huko. Mnadili na kamanda captain wa mstaafu. Sheria ni za kijeshi. Piga saluti, sema yes sir. Mtu akipotea na wewe sasa hatutaki tuwapoteze. Jamani, amina. Fuatilia huyo mtu. Piga kelele. Hivi wewe unaelewa uthamani wa mtu wewe? Yaani mpaka Yesu akaja akafa kwa ajili ya huyo dada, alafu wewe unacheza cheza. Mama mchungaji, nitunzie huyo mwananchi wewe. Nitunzie mwananchi mwenzangu. Na mimi ni mwananchi lakini wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako, sema asante Yesu. Kwa kupigwa kwako nimepona, nimefunguliwa, nimewekwa huru. Nisikilizeni watu wa Mungu, muujiza mkubwa kuliko yote ni mtu kuokoka. That is the greatest miracle. Kupona kwa Yesu ni kama kufumba na kufumbua. Utafunguliwa. Jamani, amina. Lakini kuokoka ndio muujiza mkubwa na ndio jambo la muhimu kuliko jambo lingine lolote. Lazaro alifufuka lakini akafa tena. Bartimayo aliona akaenjoy siku kadhaa and then he died. Kuna maisha baada ya maisha haya. Hilo ndio jambo la msingi la kwanza. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mmeokoka, Yesu atawaponya. Na ninyi ambao mmekuja kwa ajili mnahitaji maombezi, Yesu atawaponya. Sasa uwanja mzima nataka nione mikono kule nyuma ambayo watu hawakuja kwa ajili ya maombezi wameokoka. Nione mikono ya walokole wenzangu mliokoka. Sasa tunashirikiana kwenye beto. Jamani, amina. Sihitaji mtazamaji, ninahitaji wote tunakwenda kuomba. Jamani, amina. Weka mikono watumishi wa Mungu walioko hapa, wale waombaji wa shirika. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Wanakwaya, weka mikono juu ya hao watu. Na tuanze kuomba sasa katika jina la Yesu. Pita, weka mikono juu ya watu katika jina la Yesu. Power. Rika ramashikiria tarababa. Nimetangaza huu ni uwanja wa vita. Mapepo, magonjwa, mashetani, toka. Mwachie huyo mama, mwachie sasa. Ramashakarababa. Kuna watu wanafunguliwa tayari, kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa. Power, power, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramashakarabakayantaraba. In the name of Jesus. Nguvu zote za giza, mapepo, toka, dhihirika, dhihirika sasa, dhihirika sasa. Aya, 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 moto, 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 moto umeachiliwa. Power tayari pale anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa, wanaume saidia pale.